Na tumeshaona kabisa ya kwamba kumbe jambo likiandikwa kwenye moyo, kwenye kibao cha moyo wako ndilo litakalosomeka. Kama imeandikwa dhambi fulani iliyofanyika, basi kila mtu atakuwa na kusoma. Ndio maana unakuta wakati mwingine tunasema nikimtazama huyu mbona anaonekana kama ana kiburi, lakini umekisoma kile kiburi kutoka kwenye kibao cha moyo, unakuja kukiona kwenye uso. Unasoma ile tabia ya uzinzi, unaisoma kwenye kibao kabisa hapa. Unashangaa ukimwangalia tu huyu mtu, unaona hali yake halisi alionayo. Utaona namna ambavyo sasa tumefundishwa kwamba kumbe Mungu mwenyewe anaweza akaandika dhambi zetu kwenye vibao vya mioyo yetu. Kumbe tunapoenda mbele za Mungu, dhambi zinasomeka na Mungu. Tunapoomba mahitaji yetu, kumbe Mungu anasoma kila ambacho amekiandika. Kumbe kile kilichoandikwa ndicho ambacho kinatushtaki mbele za Mungu. Kwa hiyo siku ya leo inawezekana unaishi na dhambi ambayo imeandikwa kwenye kibao cha moyo wako. Inawezekana yupo roho wa shetani ambaye amejiandika hapa, ukienda mahali anasema huyu na apigwe, huyu ni wa mauti, huyu sio wa upande fulani. Leo hii tunasimama na Yesu kumwomba afanye jambo kwenye vibao vya mioyo yetu. Hebu inua mikono yako namna hii pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, leo hii nimeleta kibao cha moyo wangu mbele zako. Bwana Yesu, nimeleta kibao cha moyo wangu mbele zako. Nimekuletea Bwana Yesu kibao cha moyo wangu. Nimekuletea Bwana Yesu kibao cha moyo wangu. Samehe e Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana kibao cha moyo wangu. Rehemu e Bwana kibao cha moyo wangu. Samehe Bwana kibao cha moyo wangu. Samehe yaliyoandikwa ya upande wa adui. Samehe Bwana sheria zote, makosa yote yaliyoandikwa kwenye kibao cha moyo wangu. Samehe Bwana, rehemu ye Bwana, rehemu ye Bwana, rehemu ye Bwana. Bwana Yesu, ita kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, mwambie naomba, naomba rehemu, samehe kibao cha moyo wangu, samehe dhambi zote zilizonitangulia kwenye kibao cha moyo wangu, samehe, rehemu, rehemu, rehemu makosa, rehemu uovu ulioandikwa kwenye kibao cha moyo wangu, rehemu hata kama ulifanywa na mababu, ulifanywa na wazazi, ulifanywa na ukoo, ulifanywa na yoyote, samehe, samehe kibao cha moyo wangu. Kila mtu amwambie Bwana Yesu samehe. Mwambie naomba, naomba samehe kibao cha moyo wangu. Futa yote yaliyoandikwa, futa sheria zilizopo. Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako. Mwinulie mikono namna hii, mwambie e Bwana leo, mwambie leo, onekana kwenye kibao cha moyo wangu Bwana Yesu, onekana ukiondoa sheria zote, onekana Bwana. Kwa dakika chache mwambie rehemu kibao cha moyo wangu. Kila mtu ang'ang'anie kibao cha moyo. Sante Yesu. Utaona ukitoka kwenye taabu, utaona ukitoka kwenye mateso. Inawezekana ipo dhambi imeandikwa mbele zako, ipo dhambi ambayo inatembea mbele ya kibao cha moyo wako, ipo laana inatembea. Mwambie Bwana Yesu, mwambie ile laana iliyoandikwa, ile laana inasomeka mbele yangu, mwambie isamee leo, leo rehemu ile laana, ile laana ya familia. Mwambie Bwana, mwambie futa Bwana kibao cha moyo wangu, futa dhambi ya familia, futa dhambi ya ukoo, futa dhambi ya ulimwengu. Naomba kila mtu ajiachie. Yes. Yes. Yesu anaingia kwenye kibao cha moyo wako. Ipo neema, Ipo neema, Yesu anaingia ndani ya kibao cha moyo wako. Mwambie e Bwana, mwambie hata kama hiyo dhambi uliandika wewe, mwambie ifute e Bwana, futa kwenye kibao cha moyo wangu, futa kabisa. Mwambie isionekane, isionekane Bwana, rehemu, rehemu Bwana kibao cha moyo wangu. Kila mtu ajiachie, kila mtu ajiachie. Ombea kibao cha moyo wako leo, mwambie rehemu, takasa, takasa uovu, takasa adhabu. Sante Yesu. Ndio, haleluya, haleluya. Jiachie. Naomba ng'ang'ania kibao cha moyo wako, naomba ng'ang'ania kibao cha moyo wako. Hebu ng'ang'ania kibao cha moyo wako. Mungu anashuka, atafanya mambo ya ajabu. Yesu atafanya mambo ya ajabu. Mwambie naomba rehemu, mwambie naomba rehemu. Hebu inua mikono kama mimi, mwambie naomba rehemu kibao cha moyo wangu Bwana, kama kuna uovu ambao umetokana na watu wa majira ya namna yangu, mwambie rehemu, mwambie rehemu, mwambie rehemu Bwana, mwambie rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu kwenye kibao cha moyo. Paza sauti yako, ndio utaona mambo ambayo yatafanyika leo, kama tutatubia vibao vya mioyo yetu, kama tutatubia vibao vya mioyo yetu, kama tutatubia vibao vya mioyo yetu, utaona kitakachotoka. Oh, utamwona adui anaondoka, utamwona adui anaondoka, wala utakandamizwa, wala utachukiwa tena. Roho zile ambazo ni za mauti zitakuachia. Ng'ang'ania kibao, ng'ang'ania kibao cha moyo wako. Sante. Kile kinachosomeka, kile kinachosomeka kwenye moyo wako leo, Bwana rehemu, leo Bwana rehemu, mwambie rehemu kibao cha moyo wangu, mwambie komboa kibao cha moyo wangu. Sante Yesu, sante Bwana, sante Yesu. Kila ambacho kinasomeka saa hii, naomba jiachie, naomba jiachie. Endelea, mwambie rehemu uovu unaosomeka kwenye kibao cha moyo wangu, mwambie rehemu uovu unaosomeka, rehemu laana inasomeka, mwambie rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana. Naomba kule nyuma nyosha mikono yako namna hii, mwambie rehemu, mwambie rehemu laana inasomeka kwenye kibao cha moyo wangu, rehemu Bwana. Yes, ameteremka kwa rehema, anateremka kwa rehema, ana rehemu kinachosomeka, mwambie rehemu kinachosomeka cha upande wa adui. Nini kinasomeka? Yanasomeka maovu ya baba yako, yanasomeka maovu gani? Yanasomeka maovu gani yaliyofanyika? Unasomeka kitu gani? Nini kinasomeka mbele ya moyo wako? Yes, sante Yesu, haleluya, haleluya, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Naomba jiachie, naomba jiachie, naomba jiachie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia kinachosomeka kwenye moyo wako ndicho ambacho kitakufanya usikubalike mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Inawezekana yalifanyika mambo mengi huko nyuma. Inawezekana wakati ukiwa kwenye kiuno baba alikuwa kwa waganga, yana uovu ule unasomeka hata kama uliomba uliokoka, lakini Kristo anataka kuondoa kilichoandikwa mahali hapa. Ndio maana Yesu analeta agano jipya mpaka tutubie vibao vya mioyo yetu, ili Kristo aje ajiandike kwenye vibao vya mioyo yetu, asomeke yeye mbele za Mungu kwa ajili yetu. Hebu inua mikono kwa dakika moja, tafakari. Pamoja na kwamba umeokoka, lakini bado uko kwenye mateso. Akili yako inasoma kilichoandikwa kwenye kibao. Akili yako inasoma umaskini wakati Kristo amekuwa tajiri. Uovu wa baba usipofutwa kwenye vibao vya mioyo yetu na Kristo mwenyewe, unaweza ukasumbuka.
Nini kimeandikwa kwenye kibao? Nini, mauti gani hii imeandikwa kwenye kibao cha moyo? Uovu gani? Uovu gani huu? Kaini akasema, kila atakayesoma kibao cha moyo wangu ataniua, ataniua. Hilo neno lilotamka Mungu limeenda kuandikwa kwenye kibao cha moyo wangu, nipunguzie adhabu hii. Na saa hii angalia, wazee wetu walikuwa wanafanya nini? Dhambi zile zinasomeka kwenye vibao gani? Dhambi zilizofanyika zinasomwa kwenye kibao gani? Zinasomwa kwenye vibao vya mioyo yetu. Yesu leo kabla hajaja kujiandika, lazima atusamehe, lazima asamehe vibao vya mioyo yetu. Mwambie Yesu, nimeleta kibao cha moyo wangu mbele zako, kiguse kwa rehema. Pale ndiko palikoandikwa mabaya, mabaya, mabaya ya vizazi na vizazi, lakini nimesimama mbele zako e Bwana. Yule ambaye anatubia uovu wa familia yuko mbele zako Yesu. Nimeleta kibao cha moyo wangu, kibao cha moyo wangu nimekileta mbele zako Bwana. Peleka kibao cha moyo wako. Ehe, mwambie nimeleta, mwambie nimeleta. Paza sauti yako. Utaona vitu ambavyo vitafanyika vya ajabu sana. Utaona kutolewa mahali pagumu sana. Mwambie nimeleta kibao cha moyo wangu. Uovu gani unasomeka he Bwana mbele zako? Mwambie uovu gani unafanya nikiomba nisijibiwe. Naomba jiachie, naomba jiachie, naomba jiachie mpaka kule nyuma, naomba rarua moyo wako. Ndio. Haleluya. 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 Yale magonjwa, yale magonjwa ya laana ya kifamilia yanakuachia, yaliyoandikwa kwenye kibao ya kwamba yatakupata sasa yataondoka, maana unatubia. Yale magonjwa ya sukari, ya presha yataondoka, maana unatubia kibao cha moyo wako. Naomba jiachie, naomba jiachie, naomba jiachie, naomba jiachie. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu ambao watatoka mahali pagumu. Mwambie nini kilichoandikwa kwenye moyo wangu? Mwambie nini ambacho wazazi walifanya ikaandikwa kwenye moyo wangu kwa kalamu ya chuma, kwa kalamu ya chuma. Bwana akaandika adhabu hii. Mwambie niko mbele zako Yesu, samehe kibao cha moyo. Paza sauti, mtu wa Bwana, paza sauti, mwambie samehe, samehe, samehe kibao cha moyo wangu. Mwambie ni dhambi gani, ni dhambi gani imenitangulia? Kibao kinasoma mbele, kibao kinasoma mbele. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Naomba ng'ang'ana, naomba ng'ang'ana. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Mwambie samehe, mwambie samehe, mwambie samehe, mwambie samehe. Kibao cha moyo wangu kimebeba uhalali wa adui kunifuata, kimebeba uhalali wa adui kunipiga. Sante Yesu. Amen. Naomba unisikilize tena kwa maombi haya, utajikuta umetoka mahali pagumu sana. Kila kinachosoma kwenye kibao cha moyo wako wakati unapotembea ndicho kilichokutangulia, ndicho kinakaribisha kwamba huyu ni wa upande wetu, huyu ni Upande sio wa upande wa Mungu. Tumesoma katika Ibrania, kisoma ule mstari wa 11, anasema ndipo tutaitwa watu wa Mungu kama zitaandikwa sheria, ndipo tutaitwa wana wa Mungu, nasi tutamwita Mungu baba yetu. Anasema miaka yetu itaongezeka hapa duniani, wala hadui hataweza kutuwinda ovyo ovyo, kwa sababu sheria zimeandikwa. Hebu angalia yale maradhi ambayo unatembea nayo, yametokea wapi? Yametokea kwa mababu na mabibi. Kwa nini yametokea? Kwa sababu yako kwenye kibao cha moyo wako, yapo kwenye kibao unatembea naye. Kwa muda huu pendo, nilitamani sana tutubie vibao vya mioyo yetu. Kile kilichoandikwa sio kizuri. Yesu anataka kufanya jambo mahali pale leo. Hebu inua sauti yako, hebu inua mikono yako, mwambie sijui kibao cha moyo wangu kinasoma nini cha kuniangamiza, kinasoma dhambi gani kinachosababisha mauti nipige namna hii. Sijui kibao cha moyo wangu, sielewi wazazi walifanya nini. Kibao cha moyo wangu kinasoma uovu gani? Paza sauti yako. Kuna watu wachache ninawaona mahali hapa. Kuna watu wachache ninawaona mahali hapa ambao Bwana anaenda kuwafungua kabisa. Dhambi ya Yuda ikaandikwa kwenye kibao cha mioyo yao. Dhambi ya Yuda ikaandikwa mbele zao. Dhambi ya Yuda ikawatangulia. Kila mahali wakawa wanapigwa, kila mahali wakawa wanaonewa. Dhambi iliyokutangulia inasababisha upigwe, inasababisha ukataliwe, inasababisha ufungwe vifungo. Mwambie niko mbele zako Yesu, mwambie Bwana, mwambie angalia kibao cha moyo wangu leo, ukanihurumie, ukanirehemu. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Tunatembea, tunatembea na rehema, tunatembea na msamaha, tunatembea na msamaha katika vifua vyetu, tunatembea na rehema kwenye vibao vya mioyo yetu. Mwambie dhambi gani imeandikwa inayosababisha nipigwe? Yes. Sante Yesu, sante Yesu. Haleluya, haleluya. Naomba jiachie, naomba jiachie, naomba jiachie, naomba jiachie, naomba jiachie. Utaona Bwana anafungua. Mwambie ni dhambi gani nasoma Bwana, mwambie ni nini kinasoma kwenye kibao cha moyo wangu. Mbona maadui wananipiga namna hii? Mbona adui ananionea? Mwambie leo nisamee kabisa, leo nisamee kabisa. Mbona sifanikiwi? Mbona sifanikiwi? Mwambie ni